Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina mashaikhina wa jami'il muslimin. Katika darsa za kitabu Sifatu Zawjati Saliha, sifa za mke mwema, kitabu cha Sheikh Abdul Razak Ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala,
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن لكل شيء تبيانا ورزق به من شاء من عباده علما وإيمانا.
hafidhahu Allah Ta'ala. Tumefika katika sehemu, tumefika pale aliposema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, thumma min sifati zawjati saliha alhadharu min ash-shaytan. Kisha miongoni mwa sifa za mke mwema ni kutahadhari kutokana na shetani arrajim, aliyelaaniwa. Miongoni mwa sifa za mke mwema ni kutahadhari, kuchukua tahadhari kutokana na shetani aliyelaaniwa. Wa shaitanu muhimmatuhu fi hadhihi alhayati alifsad, na shetani kazi yake kubwa katika huu uhai, haya maisha, ni kuharibu. Shetani kazi yake kubwa katika haya maisha ni kuharibia watu. Ifsadu din, kuharibu dini, wa ifsadu alkhuluqi, na kuharibu tabia, wa ifsadu almuamala, na kuharibu miamala ya watu, wa ifsadu alishra, na kuyaharibu matangamano ya watu, wa ifsadu alukhuwa, na kuharibu udugu, wa ifsadu kulli ma huwa khairun, na kuharibu kila kilichokuwa kheri. Wa fi kulli yawmin yab'athu bu'uthan wa yursilu jundan lilqiyami bihadhihi almaham, na kwenye kila siku shetani anatumiliza wajumbe wake na majeshi yake kusimamia jukumu hili. Wata'ammal ma'iya hadha alhadith wa huwa fi sahih Muslim. Hebu izingatie pamoja nami hii hadithi, nayo iko kwenye Sahih Muslim, kutokana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna iblisa yadh'u arshahu 'ala alma, hakika ibilisi anaweka kiti chake juu ya maji. Thumma yab'athu sarayahu, kisha anatumiliza majeshi yake na vikosi vyake kwa ajili ya kuharibu baina ya mahusiano ya watu. Faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitnatan, yule ambaye atakuwa na daraja la karibu zaidi na yeye ibilisi siku hiyo ni yule ambaye amefanya fitna kubwa zaidi huko alikoenda. Yani aqrabuhum ilaihi a'dhamuhum fitna, maana yake ni kwamba atakayekuwa karibu zaidi na ibilisi ni yule aliyefanya fitna kubwa zaidi katika siku hiyo. Aqrabuhum ilaihi a'dhamuhum fitnatan baina nnas, yani atakayekuwa karibu zaidi na yeye ibilisi katika wale ambao wamewatumiliza kwenda kuharibu baina ya watu ni yule aliyefanya fitna zaidi baina ya watu. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yajiu ahaduhum, anakuja mmoja wao, yani katika hayo majeshi ya ibilisi aliyoyatumiliza siku hiyo. Ikifika muda kama ni jioni, wanarudisha taarifa kitu gani wamefanya. Fayaqulu, anasema mmoja wao, fa'altu kadhaa wa kadhaa, nimefanya kitu fulani na kitu fulani. Fayaqulu ma sana'ata shay'a, ibilisi anasema hukufanya chochote. Thumma yaji'u ahaduhum, kisha anakuja mmoja wao, fayaqulu, anasema ma taraktuhu, sikumwacha yule bwana, hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nikatenganisha baina yake na mkewe. Fayudhnihi minhu, Ibilisi anamweka karibu na yeye yule shetani aliyesema vile kwamba amefarikisha baina ya mtu na mke wake. Wayakulu ni'ma anta, na anasema mtu bora ni wewe, mtu bora ni wewe. Al-Imam Al-A'mash rahimahullah ta'ala anasema urahu qala fayaltazimuhu ay yahtadhinuhu wa yuqarribuhu minhu. Ibilisi analazimiana na yule ambaye ameenda kufarikisha baina ya mke na mumewe, na anamweka karibu yake pale tu alipofanikiwa kufarikisha. Idha farraqa baina almar'ati wa zawjiha, ikiwa amefarikisha baina ya mke na mumewe. Anasema Sheikh hafidhahullah, huna tahtaju zawjatu saliha an tatafaqaha fi hadha albab. Katika sehemu hii anahitajia mwanamke mwema, anahitajia mke mwema kujifunza katika huu mlango. Wantai hadhi alhaqiqa, na aelewe huu uhalisia. Wakadhalika zawjuha, hata hivyo mumewe pia. An yaiya kullu wahidin, alielewe vizuri, alifahamu vizuri kila mmoja kati yao. Anna thammata aduwan khafiyan yaraka wala tara, kwamba kuna adui wa siri ambaye anakuona lakini wewe humuoni. Wayajri minka majra dami min al-uruq, na anapita kwako wewe mapitio ya damu katika mishipa. Yamfuthu wa yuwaswis, anapuliza na anatia wasiwasi. Wayakidu, na anafanya vitimbi. Wayamkuru. Kullu dhalika yumarisuhu, yote hayo anayafanya. Wa anta la tarahu, na wewe haumuoni. Yulqi fi qalbika wa qalbiha alwaswas, anatia kwenye moyo wake na moyo wa mkeo wasiwasi. Wayuqi'u shukuka ila an taqa adawat, na anatia shaka mpaka patokee uadui. Walahu manafidh adida, na shetani ana mapitio mengi sana. Walihadha jaat sunnatu bitahridhi minhu bitahsini minhu inda dukhuli albayti wa inda almuashara wa inda at-ta'am wa inda alghadab fi kulli amrin min al-umur yahtaju al-insan ila at-tahsini min ash-shaytan. Kwa ajili hiyo zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunza watu wajikinge kutokana na shetani wakati wanaingia nyumbani, wakati wanaamiliana na wake zao, wakati wa kula chakula na wakati wamekasirika. Katika kila jambo miongoni mwa majambo anahitajia mwanadamu kujikinga kutokana na shetani, lialla yusharikahu shaitanu fi ahlihi wa baitihi wa waladihi, ili shetani asije akashirikiana na mtu katika familia yake, katika chakula chake na katika mwanaye na nyumbani kwake. Fayahtaju an yuhassina nafsahu bil adhkari almubaraka, hapo anahitajia mtu aikinge nafsi yake kwa adhkari zilizokuwa na baraka, bil Qur'ani alkarim wad-da'wati alma'thura, kwa Qur'ani tukufu na dua zilizopokelewa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa bil muhafadhati ala ta'ati llah, na kwa kuhifadhi juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadatihi, na kuhifadhi ibada ya Allah jalla wa ala. Hii ni miongoni mwa sifa za mke mwema. Anasema Sheikh, idhan min sifati zawjati saliha alhadhari min kaidi shaitan wa nazaghati. Hivyo basi miongoni mwa sifa za mke mwema ni kutahadhari kutokana na vitimbi vya shetani na upotoshaji wake, wa wasiwasi na wasiwasi wake, wa mayulqihi fi nufusi mimma yatarattabu ala al-isghai lahu wa samaihi fasadu al-ishrati wa tahaddum baiti zawjati azawjia, na yale yanayoyatia shetani katika nafsi ambayo hupandamana juu yake katika kumsikiliza, kumtegea sikio na kumsikiliza, kuharibu matangamano ya watu na kuharibu nyumba ya kifamilia, nyumba ya ndoa. Wa kam min al-usari wal-buyuti hasala al-firaqu alladhi lam yakun ba'dahu raj'a bi ta'ati shaitani wa ittiba'i wasawisihi. Ni familia ngapi na nyumba ngapi pametokea mtengamano, pametokea mtengano ambao Haukupatikana baada ya mtengano huo kurejeana tena, kwa sababu ya kumtii kwao shetani na kufuata wasiwasi wake. Walau anna kulla wahidin minhuma ta'awadha billahi minash shaitani rajim, lau angekuwa kila mmoja katika wanandoa amejikinga kwa Allah kutokana na shetani aliyelaaniwa, wabtaada an nazaghatihi wa waswasihi, na akajiweka mbali na upotevu wa shetani na wasiwasi wake, dama waqa tilka al-umur, yasingetokea mambo hayo, walam yahsul dhalika tafarruq, na isingetokea hiyo farqa iliyotokea. Wa kam min albuyuti hasala fiha tafarruqun bisababi ta'ati shaitan, kwani ni nyumba ngapi pametokea farqa, pametokea tafarruq kwa sababu ya kumtii shetani. Thumma yadhhabu hadha almufsid min ash-shayatin ila iblis, kisha huyu mharibifu katika mashetani anakwenda kwa bosi wake mkubwa bwana Ibilisi, litadhnu manzilatuhu minhu, ili daraja lake liwe karibu na Ibilisi, wataqru makanatuhu indahu, na nafasi yake iwe ya karibu zaidi na Ibilisi, bima ahdathahu min furqatin baina zawjain, kwa sababu ya kile alichokizua katika mfarakano baina ya wanandoa wawili. Wa huna yambaghi an nulahidha mulahadhatan mufida, na kwenye hili yapasa tutizame mtizamo wenye faida. Anna hadha al-aduwa al-khafiya alladhi yaraka wala tarahu sahibu khibratin, kwamba huyu adui huyu mwenye kujificha ambaye anakuona we humuoni ni mwenye uzoefu mkubwa. Sahibu khibratin wasi'a, ni mwenye uzoefu mpana sana. Wa sahibu tajaruba adida, na ni mwenye majaribio kadhaa. Alana indama yatahaddathuna an baadhi al-khabarat al-khibrat lada baadhi ash-sharikati fa inna atwala khibratin qad tasilu ila al-50 au 60 sana. Hivi sasa watu wakielezea uzoefu, baadhi ya uzoefu kwa baadhi ya mashirika, wanaona kwamba fa inna atwala khibratin, hakika urefu, uzoefu mkubwa sana labda utakuta ni uzoefu ambao unafikia miaka 50 au 60, kwamba shirika fulani la usafirishaji lina uzoefu mzuri wa usafirishaji kwa miaka 60 la fanya biashara ya usafirishaji, ni shirika zuri hilo, au miaka 50 au miaka 60 wanafanya kazi ile, wale wana uzoefu. Lakini khibrata iblis fil ighwa, lakini uzoefu wa ibilisi kwenye kupotosha na kuharibu, wasaddi na kuzuia na kheri, wa harfi nas wa iqa'i aladawat, na kuwapindisha watu na kutia uadui, khibratu alafi sanawat, ni uzoefu wa maelfu ya miaka. Kam minan nasi dakhalu alhufara wadufinu wakanu min usara da'wati shaitani rajim, watu wangapi wameingia kwenye mashimo makaburi wakazikwa, na walikuwa ni miongoni mwa mateka ya ulinganizi wa shetani aliyelaaniwa. Wa min athari ifsadihi wa ighwaihi, na miongoni mwa athari za uharibifu wa shetani na upotoshaji wake. Walihadha yahtaju albaytu almuslim ila an yuhassina nafsahu, yahtaju albaytu almuslimu ila an yuhassina nafsahu wa yasunaha wa yub'idaha min ash-shaytani ar-rajim. Hivyo basi, kutokana na jambo hili yahitajia nyumba ya Kiislamu awe yule mwenye nyumba ni mwenye kuikinga nyumba yake, kuikinga nafsi yake, kadhalika kumkinga mkewe kutokana na kumweka mbali pia kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Hii ni miongoni mwa sifa za mke mwema, kutahadhari kutokana na shetani aliyelaaniwa. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.